Mkuu wangu.
Naam, mwalimu wa neno la Mungu,
Huku Msoga tuko vizuri, huko Odessa vipi?
wanasemaje vijana wa Msoga?
Msoga tuko poa kabisa. Odessa huko vipi, mnaendeleaje bwana?
Odessa huku ni mambo bado ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba bado mambo ni ya moto, na wanasema wazee wetu ya kwamba dawa ya moto ni moto, lakini siku zote wanasema kwamba if you want peace then prepare for the war.
Mm,
Yaani kama unataka amani basi siku zote kuwa tayari kwa vita.
kweli.
Sio unataka amani alafu haujajiandaa, haujajipanga, una chochote, upo upo tu, alafu unasema kwamba eti unapenda amani.
Eh,
Ndio maana ndugu yangu Mwakilembe, unakumbuka sana mwaka 2019 kama mwaka 2022 kipindi vita vimeanza, kwa sababu mambo ya vita haya hatujaanza kuchambua leo.
eh, ndio.
Kama miaka minne, kama kuna miaka minne nadhani YouTube ile na miaka kama 7 hivi, kama sio 10 kwenye upande wa maeneo mengine.
Yes.
Na nilisema siku moja ya kwamba usiombe amani Mwakilembe wakati wa vita, kwa sababu utaumia sana, na usiombe vita wakati wa amani.
Mhm.
Na katika moja ya uchambuzi wangu wa kwanza kabisa niliofanya na kwenye baadhi ya, ukiachia mbali ya IBM, sehemu zingine nilifanya uchambuzi wangu na Gadi TV hapa Arusha, na maanake ni kwamba niliwaambia watu wa kwamba Urusi atashinda vita, lakini atashinda vita kwa shida sana na gharama yake ni kubwa.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa ujumla Mwakilembe tunasema kwamba kwa lugha ya wenzetu hawa, if you want peace then prepare for the war. Yaani kama unataka amani then uwe ujiandae pia kwa vita, kwa sababu hamna amani ambayo inakuja hivi hivi.
Eh. Aha.
Amani mara nyingi huwa inatafutwa kwa mtutu wa bunduki. Yaani amani haijaji tena siku moja.
Kweli.
Amani nasema nataka amani, amani haiimbwi.
Mm.
Amani haiimbwi wala haizungumzwi. Amani inapatikana kwa mtu wa bunduki.
Mhm.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, Urusi naye pia, kwa sababu nature na balance, wanasema kuna ile law of cause and effect.
Mm.
Law of cause and effect. Na ndio maana ndugu yetu na wale wanaokumbuka ile law ya, sijua ni second law ama ni third law ya Isaac Newton, huyu ambaye anaheshimika sana duniani, aliwahi kusema kwamba in every action there is an equal and opposite reaction.
Mm.
Ya kwamba chochote unachokifanya kina matokeo yake, kina matokeo sawa sawa.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, Urusi ameendelea kushambuliwa na usiku wa kuamkia leo kwamba tunafahamu pia Kivu inapigwa kila siku ya Mungu, hilo halina ubishi, kwamba kila siku ya Mungu Kivu inapigwa, hilo wala halina ubishi ndugu yangu Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Vile vile Kivu hawajabaki nyuma, hawajakubali matokeo, bado wameendelea kukaza fuvu na wakiamini ya kwamba basi Mungu yuko mbele yao atawasaidia. Kwa sisi watu wa Kenya tunasema kwamba amen hata, amen hata.
Mm.
Mwakilembe ni lugha ya zamani sana, basi maana yake ni kwamba Mungu yuko mbele yetu.
Mm. Aha.
Lakini pia vile vile mpakani kabisa mwa Urusi na Ukraine, nadhani katika mji wa Belgorod pia kumeibuka mapigano makali sana siku ya leo na jana.
Mm.
Na pia vile vile kuna kamji kadogo kanaitwa Shebekino.
Mm.
Hapo Mwakilembe nakusomea kwenye vyanzo vyangu hapa.
Ah.
Shebekino. Shebekino pia leo kuna mapigano makali sana kati ya wale wanaojiita waasi huru wa Urusi pamoja na Urusi mwenyewe. Tunafahamu ya kwamba hawa sio waasi bali ni NATO.
Mhm.
Na pia vile vile ndugu yangu Mwakilembe, na Moscow pia imeendelea kushambuliwa pia baadhi ya maeneo ya Moscow, na mji pia wa Belgorod pia umeendelea kushambuliwa. Maana ni kwamba bado mambo ni magumu sana ndugu yangu Isaa Benson Mwakilembe.
Mm.
Na pia kuna wakazi wa Kaluga, kuna mji unaitwa Kaluga. Imesikika pia milipuko kadha wa kadha ya drones. Kaluga ni huko huko Urusi Mwakilembe.
Mm.
Na sasa hivi sasa tunazungumzia habari kubwa duniani kwamba ni habari kubwa ni kwamba Urusi naye sasa hivi anachezea za mbavu. Sijui nini kifanyike, lakini nadhani ni vizuri Vladimir Putin wakina Shoigu, wakina Prigozhin hawa, Dmitry Peskov, Dmitry Medvedev na wengine wote, wakina Benova wote, Maria Zakharova, wote hao nadhani wangefuata kabisa ushauri aliozungumza ndugu yetu huyu kiongozi mwenye mamlaka ya taifa ya Chechnya, ninamzungumzia Ramadhani Kadyrov, amesema kwamba sasa sheria nyingine itungwe.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Lakini Mwakilembe, mambo kutunga sheria ni mchakato.
Na mambo yale yale kwamba tuunde kamati. Naona ni mambo ya ajabu sana.
Eh.
Unajua kabisa huyu mtu kaiba bilioni 10, sasa tumuundie kamati. Unajua kabisa hapo kuna mambo yamefanywa, tumuundie kamati. Mimi nadhani turudi kwenye kauli ambayo ilizungumza balozi wa Urusi wa Umoja wa Kimataifa, nani yule Mwakilembe, anaitwa nani?
Wa wapi?
Balozi wa Umoja wa Kimataifa wa Urusi ambao nchini Marekani, Anatoly Antonov,
Eh, Antonov, yes.
alisema kwamba katika baadhi ya matukio mengine hauhitaji sana kusaini sheria.
Eh, eh.
Sio kila tukio basi nitakuwa ulisainie sheria.
Mhm.
Matukio mengine ni maamuzi yatakiwa yachukuliwe, sio sheria tena.
Mm.
Sasa utatunga sheria ngapi Mwakilembe? Vladimir Putin na bunge lake la Duma wametunga sheria nyingi sana Mwakilembe.
Kweli.
Mambo mengine ni common sense.
Eh.
Japo wazungu wanakuambia common sense is no longer common in common people. Lakini sasa tutafanyaje Mwakilembe?
Uh-huh.
Inabidi mambo yaende kama yalivyopangwa.
Mhm.
Kipigo kitembee cha mbwa koko, mabomu yatumike. Kama akiamua kutumia nyuklia pia sawa tu, kwani tutamlaumu nani?
Eh.
Wameamua kumalizana wao kwa wao.
Mhm.
Mimi ni nani Mwakilembe niseme nyuklia isitumike?
Eh, eh.
Mimi ni nani nasema bana wasitumie atom bwana, watauana. Mimi ni nani?
Mhm.
Kwa Mwakilembe vile tutakavyokuwa, ili mradi mshindi apatikane, japo tunafahamu ya kwamba katika vita hamnaga mshindi.
Eh.
Kwa Mwakilembe, taarifa zingine ni zinginezo, ila fahamu tu ya kwamba bado vita vinaendelea.
Mm. Mm.
Mwakilembe, Vladimir Putin anatakiwa akamatwe mwezi wa 8, anatakiwa akamatwe Vladimir Putin kwa makosa ya kiuhalifu.
Eh, eh. Mm. Mm.
Tunakumbuka ICC nadhani walikuwa wamesema Putin na makosa 2000.
Eh, eh.
Nadhani pia alivyoenda nani Uswizi ndugu yetu nani Zelensky alisema kwamba Vladimir Putin ana makosa 22,000.
Uh-huh.
Sijui ni makosa namna gani hayo 22,000? Sijui ni makosa ya wapi, si makosa ya kuzimu, sasa tuelewi. Kwa hiyo pia tunakumbuka Mwakilembe, ICC wametoa warranty kama Putin ni muuaji, Putin hafai, ni mwizi wa watoto, anatakiwa akamatwe ndugu yangu Mwakilembe.
Eh, eh. Mhm. Mm.
Sasa mkutano unafanyika wa BRICS mwezi wa 8 huko nchini Afrika Kusini kwa Madiba.
Eh,
Wanyakyusa wanasema kujoni, kama unakumbuka ndugu yangu Mwakilembe.
eh, nakumbuka.
Sasa anatakiwa Vladimir Putin akamate.
Uh-huh.
Imekuwa ni vurugu kubwa, imekuwa ni hoja nzito, imekuwa ni mada nzito. Lakini bunge la Afrika Kusini wanataka watunge sheria ya kwamba Afrika Kusini haipo upande wowote katika vita vya Ukraine.
Mm. Mm. Mm.
Mapema umenielewa hapo kidogo?
Eh, nimekuelewa.
Kuna sheria inatungwa nchini Afrika Kusini ya kwamba ili kumruhusu Vladimir Putin aweze kuhudhuria mkutano mkuu wa BRICS unaofanyika mwezi wa 8 nchini Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini ni mwanachama pia vile vile wa mkataba wa Roma uliosainiwa mwaka 2000 au mwaka 2002, ni mwanachama wa ICC, International Court of Justice, mwanachama pia wa ICJ, International Court of no, ICC ni Court of Criminal na ICJ ni Court of Justice.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, inabidi sa bunge la Afrika Kusini watunge sheria ya kwamba wao hawafungamani, hawako upande wowote katika vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine.
Mm. Mm.
Hawako Urusi, hawako Ukraine. Hivyo Vladimir Putin wao ni mtu tu, ni mgeni wao ama ni mteja wao tu wa kawaida, ambapo hakuna mamlaka, hakuna taifa, hakuna shirika, hakuna taasisi ambayo itaweza kumkamata kwa sababu Afrika Kusini yeye hayuko upande wowote ule katika vita ambavyo vinaendelea.
Eh. Mm.
Mwakilembe, taarifa zingine nimemsikia ndugu yetu nani ule waziri wa rais wa Brazil yule ambaye alikuwa kibaraka miaka ya nyuma kidogo,
Eh, eh. Eh, eh.
amesema kwamba ameongea na Vladimir Putin kupitia simu.
Mhm.
Vladimir Putin amemwalika ahudhurie mkutano mmoja huko wa kiuchumi huko Petersburg.
Eh.
Amesema lakini hawezi kwenda, hana mpango wa kwenda, amekataa wito huo.
Eh. Kwa nini?
Hivi ndugu yangu Mwakilembe, unaweza ukakataa wito wa Vladimir Putin?
Kwa nini sasa?
Yaani Putin akualike ukakataa?
Eh. Ni kwa nini sasa?
Wanasema kwa sababu huyu mzee alialikwa pia kwenye mkutano wa G7.
Ah.
Alikuwepo kule G7. Kwa wanasema kwamba huenda huyu mzee amepigwa biti, amepigwa jamba jamba, amejambishwa yani vizuri sana, akajawa na maji mengi kichwani, amekuwa muoga kiasi kwamba anaogopa.
Ah. Okay. Mm.
Lakini pia Mwakilembe alipoingia madarakani, utakumbuka pia Bolsonaro, wafuasi wake wale walianzisha maandamano makubwa sana.
Mm. Eh. Ndio.
Lakini baadaye huyu mzee alipokuja maana Wabrazili wengi wanamchukulia Lula da Silva kama ni kibaraka wa Marekani kwa muda mrefu.
Eh. Ndio.
Lakini mzee alipoingia madarakani tumeona mambo yamekuwa tofauti, kwamba sasa hivi amekuwa anaegemea upande wa Urusi.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo kuna taarifa ya kwamba Marekani anapanga mpango wa kumpindua tena Da Silva huyu mzee.
Ah.
Umeona? Kuna taarifa kwamba kuna watu wanaandaa nchini Brazil kwamba huenda huyu mzee akaja akapinduliwa no sooner no later.
Mm.
Kwa hiyo mzee wetu amekuwa ni mwoga sana sasa hivi, hata kusafiri safiri ovyo anaogopa kwa sababu kuna milioni.
Mm.
Ndio maana alivyoitwa na Vladimir Putin ahudhurie mkutano wa uchumi huko Petersburg, amesema kwamba hawezi kwenda.
Eh.
Kwa hiyo ndio taarifa zimekuwa za namna hiyo Mwakilembe.
Mm. Okay.
Mwakilembe, hamna mtu ambaye adaiwi duniani.
Eh.
Mungu mwenyewe tunamdai mambo mengi sana, Mungu tunamdai bado.
Ehe.
Sasa Marekani ni moja ya taifa kubwa yenye uchumi mkubwa duniani kama nakumbuka, ni taifa ambalo pia vile vile lina madeni pia lenyewe pia.
Mm.
Wenyewe pia wanakopa wale.
Eh, eh.
Wamekopa pesa nyingi sana, wanadaiwa trilioni 31.4.
Aha.
Ni pesa nyingi sana. Ikafika sehemu kwamba Marekani akawa amefika kikomo cha kwamba hawezi kukopa tena mahala popote pale.
Mm.
Yaani trilioni 31 ni kikomo ambacho kiliwekwa kwamba serikali ikope, ikifika trilioni 31 iwe ni kikomo, asiwezi kukopesheka, asiweze kukopa mahali popote pale.
Mhm. Mm.
Ndio kikwazo kikubwa kwa upande wa Joe Biden, mtikisiko wa kiuchumi Marekani.
Aha.
Deni la taifa limekuwa linatishia usalama wa Marekani kwamba huenda Marekani akashindwa kulipa madeni yake na huenda uchumi wa dunia pia ukayumba vile vile.
Eh.
Kwa hiyo Joe Biden aliliomba bunge la Marekani lifikirie mara mbili mbili kumuongezea ukomo wa kukopa.
Aha. Eh.
Taarifa zipo ni kwamba tunakumbuka wiki mbili zilizopita kulikuwa na kikao kati ya Joe Biden na spika wa Republican ambaye ni spika wa bunge, namzungumzia Kevin McCarthy.
Eh. Eh.
Sawa, wakubaliana. Sasa bunge la Marekani
Aha.
limesema kwamba mpaka sasa Marekani ana uwezo wa kuendelea kukopa.
Okay.
Kile kikomo kimevunjwa, anaweza akaendelea faje kukopa zaidi.
Mm. Mm.
Taarifa njema kwa dunia ambao wana wasiwasi kwamba uchumi ungekufa, uchumi ungeyumba, nini kingetokea, hali ni mbaya, lakini tayari Marekani ameongezewa ukomo wa kukopa.
Mm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana.
Mimi ninakushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Aya, aya.
Haya haya.